Ni siku ya baraka kabisa ambayo namtukuza Mungu, lakini pia nawapa pole kwa yale yanayotokea Tanzania, Dar es Salaam, Kariakoo. Tumshukuru Mungu, lakini pia ni jambo la kuombea. Tunaposema ombea Tanzania unacheka, si ndivyo? Unaona hauna vya kuombea. Kwani Kariakoo si Tanzania?
Amina.
Si ni Tanzania eh?
Amina.
Mtaani kwako ni Tanzania. Wewe ambao unapenda kuomba biashara zako zikue, auombee nyumba yako, umeme unaweza ukapiga shoti ukaambukiza na wengine wakaungua mkapotea, si ndivyo? Kwa hiyo inapofika ukapata nafasi ya kuombea Tanzania, iombee Tanzania, kwa sababu ili anga linaweza ikawa linatafutwa bila wewe kujua, lakini wewe ukapatikana mle mle ndani ya anga hilo. Amen. Na tunakaribia kumaliza mwaka, inawezekana ikawa umepita vizuri sana lakini ukamaliza vibaya. Amen. Kwa hiyo muda ambao tumebakiza ni mchache sana ukihesabu, lakini ni mzito na ni mgumu sana. Ukianza kutafakari vizuri rohoni, unahitaji kusimama sana na kuomba sana na Mungu, kutembea naye kwa katika kweli na katika roho, ili tuweze kushinda na tuweze kumaliza mwaka huu vizuri na kuanza mwaka mpya vizuri. Amen. Haleluya. Mambo ni mengi sana, watu wanatekwa, mabasi yameanza kutekwa, vitu ni vingi sana ambavyo vinatokea. Ukiviangalia unabidi tu muombe Mungu, ambie Mungu, siku zangu nazikabidhi kwako, uzilinde wewe, utembee nazo wewe, uishi nazo wewe, mimi ni wa kupangiwa kutoka kwako. Then na Mungu atakusaidia. Unaweza ukaandika kitu hapa ambacho Mungu ametupa tuweze kukitazama, lakini pia tuone Mungu ametuandalia nini. Huu ndio wakati wako wa kuamka. Andika, huu ndio wakati wako wa kuamka, ama wakati wangu wa kuamka. Huu ndio wakati wako wa kuamka, ama wakati wangu wa kuamka. Na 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 na. Huu ndio wakati wangu wa kuamka, ama wakati wa kuamka. Tunaposema wakati, tunaongelea habari ya majira. Majira yanayoonekana na yasiyoonekana, majira yanayotembea na yasiyotembea. Haleluya. Tunapoongelea wakati, tunaongea mazingira yanayokutokea, yanayozunguka na wewe, ambao ndani yake yana muda. Haleluya. Ndani yake yana muda, muda ambao unaweza ukawa unatembea ama hautembei, lakini vyote viko ndani ya wakati. Haleluya. Naongelea habari ya wakati ambao ni wakati unaozungumza ama ambao uko kimya hauzungumzi. Naongea wakati ambao unamuona Mungu na umuoni Mungu. Wakati ambao unaona huzuni, unaiona furaha. Wakati ambao unaona hakuna kitu katika maisha yako. Haleluya. Lakini sasa wakati ambao nataka tuzungumzie ni wakati ambao unaletwa kwako wa kuamka, sio wa kulala tena. Sema sio kulala tena, bali kuamka. Wakati wa kuamka. Haleluya. Huu wakati wa kuamka manake kuna kitu unataka ukifanye, lakini haupo katika nafasi ya kukifanya kwa sababu ni mtu uliyelala. Amen. Na kuna vitu vya kufanya ili uamke, usiendelee kulala. Hapo siongelei kuamka asubuhi na kuamka wakati baada ya kuwa, hapana. Naongelea wakati ambao kuna vitu vifanyike kwenye maisha yako, lakini vitu vinamhitaji aliyeamka, yule ambaye hajalala. Haleluya. Mtu ambaye yuko active rohoni, sio mwilini. Kwa mwilini active haileti faida, lakini ukiwa rohoni active kuna faida ambayo unaipata. Haleluya, ambayo itasababisha mambo mengi sana ushinde. Sasa huu wakati ni wakati wa aina gani? Ni wakati ambao ulipomtangaza Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nini kilitokea? Haleluya. Mbingu ilipokutambua kwamba sasa wewe ni mtu wa Kristo, nini kilitokea? Maanake ni kwamba kuna vitu ulivipokea kutoka kwa Mungu ambavyo hivi ndivyo unatembea navyo Ili kuhakikisha kwamba maisha yako yanaenda ambayo yeye kiongozi Yesu Kristo anayasimamia ili yatembee. Haleluya. Huu wakati sasa watu wengi, hapa ndipo shetani alipoingia kufanya fujo ama kupambana ili pasiwepo na wakati wa furaha wala amani kama ambavyo inakutokea. Haleluya. Watu wengi hapa ndipo wamepigwa, kuna pepo la usingizi la rohoni, unasinzia, unajisahau, ama vitu vingi havyenu unasahau kwa sababu hujui huu wakati wa kuamka ni wa aina gani na ufanye. Haleluya. Mazingira ambayo uko nayo, watu ambao uko nao, vitu vingi ambavyo uko navyo ambavyo vimesababisha uendelee kulala ama uone maisha ni magumu, uone mambo ni magumu kabisa. Nyakati wa kwanza 4. Nyakati wa kwanza 4 kuanzia 9. Mtu afike haraka sana. Haraka sana. Nyakati wa kwanza 4:9 na kuendelea kidogo.
Amina.
Ndio.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 9 anasema hivi: Naye Yabesi
Yes. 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 Naye Yabesi
alikuwa mwenye heshima
alikuwa ni mwenye heshima kuliko nani?
kuliko nduguze
Ndugu zake, ndio.
Na mamaye akamwita jina lake Yabesi,
Na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu Nalimzaa kwa huzuni.
akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Alimwita mwanaye Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Manake maana ya Yabesi ni huzuni. Haleluya.
Amina.
Manake wakati ulionao haujui ni wakati wa aina gani. Umeshindwa kuamka kwa sababu kuna wakati ulitangaziwa, wakati ulipozaliwa. Haleluya.
Amina.
Mambo yako yamekuwa ni magumu kwa sababu tumbo lililokuzaa lilikutamkia wakati mgumu kwenye maisha yako ambao unatembea nao. Haleluya.
Amina.
Kuna wakati mgumu ambao unaishi nao, hawezi kuona nuru ikiwaka kwenye maisha yako, kwa sababu kuna wakati wa kwanza ambao ulikutangulia, ambao ulibatiza maisha magumu, ulibatiza giza kwenye maisha yako. Haleluya. Kila kitu akitembei. Hata ulipomtangaza Yesu Kristo kwenye maisha yako ni sawasawa bure, kwa sababu hakuna kilichotokea, bali ulibadilisha sekta. Sekta ya ulipokuwa kwenye sekta ya huku, ambako hata huku hapana msaada, kwa sababu kuna wakati unazungumza ndani yako ambao mtambulishi Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Halo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vitu vingi ambavyo vinakuishi wewe, mambo ambayo yanakutokea wewe ni kwa sababu Yabesi aliitwa Yabesi kwa sababu mama yake alipitia huzuni. Inawezekana baba yake alimwacha, inawezekana aliachwa, alitukanwa, akatoa jina ambayo Yabesi sasa anatembea nalo na anaishi nalo kama mtoto wa huzuni. Haleluya. Endelea kusoma.
Amina. Mstari wa 10.
Ndio.
Anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli.
Huyo Yabesi Sikiliza, Yabesi akamlingana Mungu wa wapi?
Wa Israeli.
Wa Israeli, Mungu wetu huyu huyu. Yabesi akamlingana Mungu, maana Yabesi akamtafuta Mungu, akautafuta uso wa Mungu, akanyenyekea mbele za Mungu, akatafuta jinsi gani Mungu anapatikana. Haleluya. Akamlingana Mungu, akamkaribia Mungu. Haleluya.
Amen.
Akafanya nini? Pasipo kuangalia mazingira ambayo Yabesi anaishi ya huzuni, ambayo alibatizwa ile jina, lakini akaona hapana, no matter msingi wangu sio msingi mzuri naosimama nao, lakini nahitaji kumlingana Mungu, nahitaji kumtafuta Mungu.
Amen.
Nahitaji kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Sio unachokiona mbele yako ni Mungu, ila mtafute Mungu ili akutambulishe kwenye unachokiona.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida ambazo uko nazo, historia ambayo unaisikia kwa wazazi wako, isikupe changamoto ya kumlingana Mungu, isikupe changamoto na kukuzuia kumtafuta Mungu, bali changamoto hiyo iwe chachu ya kumtafuta Mungu. Ili changamoto yako ishe, lazima Mungu azungumze. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vitu unavyoishi navyo, yaani hata kama uliitwa sikuzani, maana sikutegemea. Haleluya. Sikutegemea kama angekuja, lakini ushakuja hivyo.
Kwa tangia ulipotegemea ukaja, anza kumtegemea Mungu ili uje zaidi. Haleluya. Unanielewa vizuri? Hata ulipoitwa tatu, sio mbili. Toka kwenye tatu anza kujumlisha nne ziwe saba, uwe mkamilifu. Haleluya. Usipande historia. Kwetu tuko hivi, kwetu waga hatufanikiwi. Ulipojua kwenu hamfanikiwi, mlingane Mungu ili mfanikiwe. Wewe ni mbadilisha historia baada ya kuwa umejua nini kinatokea. Sio apostle nifanyeje? Ukinitafuta mimi ufanye nini? Manake pia kuna kitu kina shida. Mtafute mtumishi wa Mungu panapohitajika akuelekeze, lakini neno moja moja takiwa kutembea nalo ni kumlingana Mungu. Halo, haleluya. Aha.
Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Akisema aha, ndio, ndio, aha, na uovu, Yes.
Naye Mungu akamjalia huyo aliyeyaomba.
Halo. Alikuwa anajua ipo huzuni kwenye maisha yake, kwa sababu msingi wa maisha yake ni huzuni. Haleluya. Amerithi huzuni na jina lake inatangaza huzuni, shida, tubu, tabu, vipo vinaishi ndani yake. Lakini akasema Bwana, nahitaji kumlingana Mungu. Huyu Mungu anajibu hata mawe. Haleluya. Haleluya. Hata ndege wanalelewa na Mungu. Kwa nini mimi hapa niliyezaliwa na mwanamke Mungu asiweze kunijibu? Why? Kwa sababu lazima nimlingane Mungu, lazima niutafute uso wa Mungu, nimjue Mungu zaidi, na Mungu afanye zaidi kwenye maisha yangu. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Haleluya. Yes. Wewe jinsi ulivyo ni kwa sababu hujaamua kumtafuta Mungu ambaye anajulikana, anayesikika, huyu mwenye nguvu huyu. Haleluya. Unajua, ukisoma vizuri Biblia, sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Haleluya. Ambaye alizaliwa akiwa na jina la mfalme. Haleluya. Ambaye ana ufunguo wa kufungua na kufunga. Amen. Na ana nguvu na uwezo sio wa kawaida, ukisoma Isaya vizuri. Haleluya. Alafu namtafuta huyu Yesu, naanza kujadili kichwani mwangu, mimi mfuasi wake nikoje? Haleluya. Nahitaji kupata faida nikiwa namtafuta huyu mtu ambaye yeye alishapata faida tangia hapo awali. Kama yeye ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yangu, shida ambazo nazipitia astaki kusumbua kichwa changu. Nahitaji kujua mbinu za kutoka hapa nilipo kupitia yeye. Haleluya. Haleluya. Mambo ni mengi sana. Amka, sio wakati wa kulala tena, huu ni wakati wa kufocus kwenda mbele. Haleluya. Aliye shujaa wa Mungu hajawahi kusema naanguka, hajawahi kusema nakufa, hajawahi kusema siwezi. Hata kama panaonekana ni pazito, lakini anajua kabisa ili ni bonde tu, lakini iko ngome inayonishikilia. Haleluya. Kama unataka kukua na kuona ukuu wa Mungu ni wa aina gani, anza kuishi kishujaa, anza kuishi kihodari. Acha ulegevu na udhaifu. Acha kusema sisi kwetu. Ukishasema sisi kwetu, manake wewe hujaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Aliyeingia ndani ya ukoo wa Yesu Kristo hana kwao tena, kwake ni kwa Yesu. Uko na mimi? Haleluya. Ukiona sisi kwetu, manake wewe bado una chembe chembe za uovu ziko ndani yako ambao ndizo zinapambana na wewe. Na ndio maana una maneno ya kikawaida ndani yako. Hauna maneno ambayo yanainua roho, yanainua moyo, yanainua hoja ili kumlingana Mungu. Na ndio maana ukitaka kwenda mbele za Mungu, kama una vipointi vya ajabu ajabu, fyata mdomo, rudi nyuma tena, jipange upya. Mwambie Mungu anipe maneno, Roho Mtakatifu nipe maneno ya kuzungumza na Mungu ambao ndani yake ni hoja imeshiba, na Mungu aseme na mimi. Haleluya. Haleluya. Lazima anayemhitaji Mungu sio wewe kama unavyojiona.
Na ndio maana kuna comedian mmoja ni Mganda, aliweka kichekesho kimoja akasema kuna maombi mawili ambayo ameyafuatilia na ameona maombi moja yanajibu mengine hayajibu. Akasema ukimsikiliza tajiri anaomba, maombi yanapenya haraka kwenda mbinguni, hayana kelele, ana uhakika. Haleluya! Ana nini? Ana uhakika. Anasema Mungu asante kwa kunilinda hata hapa nilipo ni wewe. Asante kwa kunibariki, ninakushukuru. Naamini unaendelea kutenda kwenye maisha yangu. Bariki familia yangu na nyumba yangu. Amina. Sikiliza maskini. Mshajua maombi yake tayari? Wewe umesikia nilivyoomba sasa hivi? Si Mungu lazima anipe. Sikiliza maskini mpaka nywele zinachawa anaziombea. Kumbe kuna tafuta sabuni uoge, sababu chawa ziondoke. Haleluya. Yaani maskini, unajua ugonjwa mbaya ambao tunaishi nao, shetani ambaye ametupatia ni kutufanya maskini. Sio maskini wa pesa, hata wa mioyo. Baba, mimi hata nyumbani kwetu hawanipendi. Yaani mpaka hoja ambayo unampelekea Mungu za nyumbani kutokupenda, kumbe wewe ndio kichwa. Ndio maana upendeki. Wewe hapo ndo una shida. Tajiri ana shida za kusema ananichukia, anaambia Mungu asante. Hata adui zangu ulioniletea asante. Maana yake najua uniletea ili nipite nifike ng'ambo. Asante. Haleluya. Maombi yako lazima yawe ni mtu aliyeamka, asiyelala. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jifunze kutulia. Ukiwa unamtafuta Mungu, jifunze kutulia. Angalia Yabesi alivyoomba. Maombi yake, rudia pale 10. Amesemaje? Sikiliza maombi yake aliyoomba. Hayapigi kelele. Yana sound, yana kitu anaongea. Inafanya Mungu ampe alichokiomba. Sio kama ambavyo unaombaga unalia. Unalia unabubujika, unashangaa. Mbona unalia kila siku, unalia mbele za Mungu? Lini utafurahia? Lini utacheka na Mungu? Lini utamwambia Mungu asante? Lini utalia machozi ya furaha? Haleluya. Akasema
Mstari wa 10 akasema, huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli, akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli,
ndio ungenibariki kweli. Usikiliza, unasikiliza vizuri? Au kwamba Mungu ungenibariki kweli kweli. Lakini haya ni maombi ambayo ni mtu ambaye msingi wake ni huzuni. Manake ni mapito juu ya mapito, lakini akasema pona, hapana, sikiliza, mapito sio Mungu, mapito ni njia. Kuna Mungu ambaye ananipitisha hapa, natakiwa ndio nimwombe yeye afanye jambo ndani ya mapito haya. Haleluya. Akasema
na kunizidishia hozi yangu,
na kunizidishia hozi yangu,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
na mkono wako ungekuwa pamoja na mimi, nao ungenilinda na uovu,
nao ungenilinda, na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu,
ili usiwe kwa huzuni yangu. Manake hii huzuni ambayo niko nayo Mungu inanifanya niendelee kuanguka, niendelee kutenda dhambi, niendelee kuwa nje na kila ambacho Mungu na kusudi nacho kwenye maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, dhambi ina misingi mingi sana ya kuikwepa. Hasira inakuingiza kwenye dhambi. Hasira ni tendo ambalo linakufanya uende kutenda zaidi na kumkosea Mungu. Huzuni inakupa mawazo ya kuanza kutaka kujiua, kujiona watu hawakupendi. Yaani unajipa mawazo kwamba mimi sipendi na mtu, kumbe anakupenda, ila wewe ndio hauna time na mafanikio ya kutoka kwako wewe ili uonekane una watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yabesi alipo akasema hapana, hii huzuni sije kaniingiza kwenye anguko. Alafu Mungu akafanya nini?
Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Akamjalia hayo aliyoyaomba kwa sababu aliangalia ndani ya moyo wake akaona huyu mtu hali halipo hapa, hapapendi na hapataki kupaishi, anataka move on, aondoka aende sehemu nyingine ambako ndiko kutatokea furaha. Haleluya. Sema kuanzia leo, maisha yangu haya, kisiwepo chochote chenye uovu ndani yake, cha kunifanya niendelee kuwa duni, mtu wa chini, asiye na Mungu, Na mimi leo ninaomba Bwana Yesu unitazame ndani yangu, unipe mlango mpya utakaoniinua na kunitoa kwenye kila huzuni ambayo naishi nayo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, maisha yangu haya, kisiwepo chochote chenye uovu ndani yake, cha kunifanya niendelee kuwa duni, mtu wa chini, asiye na Mungu. Mimi leo naomba Bwana Yesu unitazame ndani yangu, unipe mlango mpya utakaoniinua kunitoa kila huzuni ambayo naishi nayo, Kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amka kwenye usingizi. Mwambie mwenzako amka kwenye usingizi.
Amka kwenye usingizi.
Mwambie tena amka, acha kulala.
Amka, acha kulala.
Ni wakati wa kuamka huo. Haleluya. Mungu hatumtafuti tumelala. Mungu hatafuti kwenye mawazo.
Anatafutwa na mtu ambaye sasa amepanga moyoni mwake kwamba sikiliza, kuanzia leo mimi sio mtu wa kushindwa tena. Haleluya. Mungu anapatikana wakati wote ambao unaamua kumtafuta, lakini hapatikani kwa njia ambayo unamtafutia wewe. Haleluya. Wewe ambaye ukiamua unasikia kusinzia, ukiwepo usikie nguvu ya kuomba inakutoka. Haleluya. Wewe ambao ukiwepo usikie nguvu ya kusoma Biblia. Halo. Wewe ambao ukiwepo kufunga, tangia tulipotangaza kanisani kufunga, hujai kufunga tena. Mungu, halo, unapotea. Wewe umekufa. Mungu hapatikani hivyo. Haleluya. Kuna watu mpaka nitangaze kufunga ndo atafunga. Edith upo? Haleluya. Halo. Utaifuta hiyo sije kaeka akasikika mtandaoni. Kuna watu hapa hawezi kufunga, hawezi kufunga mpaka niseme funga. Sikiliza, mifungo ya kanisa tunaokupa hapa haitokupeleka mbinguni wewe peke yake. Kuna level ambayo unahitajika mwenyewe uwe nayo binafsi ya kutafuta uso wa Mungu, sio mtumishi akutafutie. Halo. Kuna level, kuna nafasi ambayo unatakiwa uwe nafasi nayo ambayo inahitajika umsifu Mungu, sio kutu kanisani hapa. Wewe mwenyewe nyumbani usiye kabisa nataka kumsifu Mungu. Weke redio, weke nyimbo ucheze kabisa, jasho likutoka, ambie Mungu asante nimekusifu leo. Amina. Alafu nenda ukafanye kazi yako. Hautokufa, hawatokupata kwa sababu ndani yako kuna sifa ambazo zinamlingana Mungu. Yes, uwe na muda. Uwe na muda kukaa chini kutafakari Mungu ni wa aina gani. Uweke kila kitu pembeni. Weka, mwambie baby, mume, mke, mwambie sikiliza, leo nataka ni utafute uso wa Mungu. Kwa hiyo naomba mniache leo siku nzima. Alafu ingia sehemu, jibane kabisa, jifungie. Sasa chukua Biblia yako kaweke chini pale, mwambie Mungu leo niko na wewe. Ninachokisoma hapa iwe wewe, uzungumze wewe, nipate kufunuliwa ili mambo yangu yabadilike. Alafu mtafute asubuhi mpaka jioni, ukae utulie. Utatoka pale ukisikia kuna haja fulani na kubana, nenda urudi tena, mwambie Mungu niko hapa na kutafuta wewe. Ukisikia kuomba, omba siku nzima. Fanya hivyo angalau kwa kila wiki, fanya mara mbili. Haleluya. Alafu baada ya hapo hutomtafuta apostle akuombee. Utamtafuta apostle, mwambie apostle na sadaka yangu kumshukuru Mungu. Halo. Haleluya. Jiulize mara ya mwisho kumtafuta apostle, kwambie apostle na sadaka ya kutoa ya shukrani ni lini? Lakini kila siku ni matatizo kwa apostle. Sio sadaka ya kutoa, ni shida uko nayo, uyoni, hutaki kukua. Unataka kuendea kwenye level za matatizo kila wakati. Amka kwa jina la Yesu. Haleluya. Siku nyingine tu nasikia tu nimtafute mtumishi wa Mungu. Nasikia ndani yangu nimtafute mtumishi wa Mungu. Nimesikia nikusalimie. Na Mungu akubariki sana. Namtukuza Mungu kwa ajili yako. Amina, amina. Mtumishi anasema haleluya, amina, nashukuru. Anasikia raha, maana yake huyu mtu hajaamka vibaya, ameamka na Mungu huyo. Sikiliza mwingine, baba anauma kichwa asubuhi, baba anauma kichwa mchana, baba anauma kichwa jioni, baba kichwa kiuma, anakuambia kufa. Hey, unatusumbua. Kuna vitu vingine acha kutegemea. Amelaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Manake hata kumtegemea mtumishi ni laana. Tegemee Mungu na wewe mwenyewe. Haleluya. Nakupa mbinu za hata kumpigia simu mchungaji. Unajua kuna simu nyingine, kuna watu wanachosha. Anakupigia saa 4 usiku, anakupigia saa 7 asubuhi, anakupigia mchana, anakupigia jioni. Lakini kwenye pointi zake mtumishi mbona kama anakufa? Kama anakufa, haleluya. Sio kama unakufa ndo unakufa kweli, ujue hapo. Sio kama unakufa ndo ushakufa, kwa sababu haujielewi. Kuna vitu vielewi, uvifanyi. Haleluya. Kuna kuamka. Amka kwenye usingizi ambao unakusumbua. Hiki kitu hakinawezekana. Amesema jinsi ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Haleluya. Ukijiona ni mtu wa kushindwa ndivyo ulivyo. Hauwezi ukabadilika. Siku ukianza kujiona mimi naweza kuhamisha ngome zikahama, hapo hapo wewe umekuwa mtu mpya.
Amen.
Siku ukiamua kuanza kujiona mimi ni mshindi, siku ukianza kuona mimi sio mtu wa kukaa bila mume, mimi hapa hapana, jinsi nilivyo na kala nilionayo ambayo sipaki mafuta ina niko hivi, nikipaka je, mimi ni mtu wa kuolewa. Ukianza kujiona hivyo, anakuja jamaa.
Vifungo vina tabia ya kukuzoea vile ambavyo unaishi wewe. Alo, shetani ana tabia ya kutembea na vile ambavyo unawaza, ndivyo na yeye anafanya. Na Mungu ana tabia ya kuanza kuangalia umeamkaje, uko naye amko pamoja na yeye ili afanye. Alo, vitu viko clear. Alo, Tunaelewa vizuri?
Amen.
Vile ambavyo unajiona nafsini mwako, vile ambavyo unajiona nafsini mwako, utasoma Mithali hiyo 23:7 iko hapo. Vile ambavyo unajiona nafsini mwako ndivyo maisha yako yalivyo. Hautowahi kubadilisha chochote kama huku nafsini hapajabadilika. Lazima ubadilike. Mtumishi, niombee fedha ingie. Sikiliza, tafuta nafsi yako inawaza nini kuhusu maisha yako. Unawaza kutajirika, lakini mawazo yako yanasema sisi kwetu huwa tutajirikagi. Haleluya. Unawaza kubadilika, unawaza kuendesha gari, lakini unasema babangu hakuendesha, mimi nani niendeshe? Haleluya. Unawaza kufanya kazi kubwa, lakini ukiangalia babu zako alivyopita huoni kabisa. Manake ni nini? Kila ambacho unakiona ndicho ndo maisha yako jinsi yalivyo. Unahitaji kuamka. Waliofanikiwa waliona mbele kuna mambo hata kabla hujafika. Haleluya. Haleluya. Safari yako ni ngumu, ila ugumu wake ni kwa sababu unapenda kuishi maisha hayo. Mtu anaambia Apostle, siwezi kuomba. Ni vile ndivyo ulivyo. Huwezi kuomba kwa sababu hutaki kuomba. Maombi yana tabia ya kukuacha usipoyafuatilia. Haleluya.
Amen.
Wangapi washakunywa pombe hapa? Ulishakunywa pombe ama ulishakuwa mlevi? Inua mkono, jifanye Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Okay. Tushushe. Wangapi washakuwa walevi hapa? Amen. What? Na mimi nilikuwemo. Hao hao. Haleluya. Wangapi washakunywa sio kulewa? Mlikuwa mnakunywa kama maji tu mnakunywa tu. Yaani unakunywa ila sio kulewa, ila ni mnywaji. Yaani ni mnywaji lakini sio kulewa, ila unakunywa tu.
Kuonja.
Haleluya. Kwa hiyo nyie ambao mlikuwa mnagusa tu hamjawahi kujisikia shamla kichwani. Hamjawahi kujisikia mmepanda viwango vya akili. Aha. Sasa unajua mtu ambaye ni mlevi, akitaka mlevi maisha yabadilike, anaongeza kitu kichwani, akili zinachangamka, afu maisha yanabadilika pale pale. Anaanza kuona yeye ni tajiri mkubwa kuliko watu wengine. Haleluya. Yaani anaweza akaja akakwambia mimi na pesa sana, na anarudi nyuma. Umeona? Sasa tajiri hawezi kwenda hivi afa akarudi nyuma. Tajiri waga ananyoka, anaendaga. Amina. Sasa anakuambia mimi na pesa sana, lakini unajua mke wangu mchawi ananiloga nisiwe na hela. Sio, umeelewa vizuri hapo? Lakini kasha kwambia yeye ni tajiri sana. Sasa ukimwangalia vizuri sana, ukienda unaona kabisa kwamba huyu mtu sio yeye, ila kuna kitu tayari kinafanya nini? Kinamwendesha, kimecontrol akili zake. Amen. Sasa tukija kwenye maisha ya maombi, maombi ukiyapeleka katika nafasi ya kama roho, yakishakutawala yanageuza pia na yenyewe, yanaweza kukupa nafasi ya kwenda yanavyotaka yenyewe. Haleluya. Unaweza kuwa unaenda unasema kwa jina Yesu Kristo, hapa nasikia kama kuna kitu hakiko sawa, repo chakatasika. Umeona? Yaani ni kama mlevi ambavyo akili zinamuingia zile, akishaingia kapombe, yaani hawezi kutukana mpaka alewe. Amina. Sasa maombi yanakufanya uishi maisha mengine ambayo sio ya kwako. Amen. Sasa ukianza kuishi kwenye akili zako, wewe sio mwana maombi. Ila ukianza kuishi nje ya akili zako, maana akili za Mungu zikakuingia, wewe ni mwana maombi. Why? Kwa sababu kila kitu kinakuja rapo takasikata. Kila kitu kinakuja na kuja mbele zako. Kila mtu anashangaa uko unabariki unatakasa. Na ndio maana kuna mtu mmoja leo kaandika hivi, ameamini kwamba kumbe Kutoka nyumbani hakukupi uhakika wa kurudi. Nikasema ulikuwa hujui kumbe. Alikuwa hajui na amejifunza leo. Maana huyo akijifunza huyo anatakiwa kwenda deep, anasema kumbe sio kutoka tu nyumbani. Unatakiwa kutoka na sala. Haleluya, uende na sala, uishi na sala, urudi kwa sala.
Amen.
Umtukuze Mungu kwa sala. Manake hapo ndani yake utakutana na funguo nyingi sana ambazo zinafungua mahali ambapo ni pagumu. Uta control. Shetani yupo busy kutaka kutufanya nini? Kutulalua. Tusipoomba manake yeye anatufanya nini? Anatumaliza. Haleluya. Umo ndani yako kunaonekana nini? Yaani ndani yako kunaonekana nini? Uliposoma Yeremia 18 akasema nifinyange, mfinyanzi akufinyange, Mungu akufinyange, ulifinyangwa wapi? Naomba wimbo kidogo niimbie kidogo. Tuimbe kidogo kamfinyanzi. Hata uko umekaa hivyo hivyo. Aha. Kengine kale kamfinyanzi kale. Yehe, yako wako.
Naweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Mm.
Baba unaweza,
Mm.
unaweza,
Naweza, naweza, naweza.
unaweza, unaweza, hakuna
Hey. Kushinda Yesu. Endelea tena.
naweza,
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 naweza, naweza, hey.
naweza, naweza, hakuna jambo lililo gumu kukushinda.
Oh.
Bwana unatosha,
Tosha.
unatosha,
Mm-hmm. Oh, unatosha.
Natosha
Hilo gumu.
la kukushinda.
Bwana, Bwana, Bwana akamwambia.
Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, kamwona mfinyanzi anapofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
Haleluya. Ukiwa rohoni ukaimba vizuri wimbo, unakwambia kwa habari ya kufinyangwa. Amen. Kwa habari ya kufanywa upya.
Amen.
Kwa habari ya kupata moto mpya.
Amina.
Kwa habari ya kupata roho mpya. Kwa habari ya kupata jina jipya. Kwa habari ya kumshinda shetani. Kwa habari ya kuona ukuu wa Mungu tena. Haleluya. Sio tena kukaa kwenye kushindwa. Sio tena kukaa kwenye giza ambalo lipo linakutembelea. Amen. Mapepo yanamsumbua mtu mmoja ambaye hajielewi. Hautonielewa. Amen. Narudia tena, pepo lisilotoka ndani yako linakusumbua wewe usiyejielewa. Mtu anayejielewa hawezi kukaa na pepo, kwa sababu iko mbinu za kumshinda pepo zinapatikana kwenye maombi, kwenye kujitoa, kwenye kujikana, kwenye kuacha kila kitu na kumlingana Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu lazima upunguze, alafu mtafute Mungu uso wake, kuna moto utawaka ndani yako. Amen. Fungulia Yohana 11:9. Inasemaje?
Yohana 11:9.
Yes. Inasemaje?
11:9, Injili ya Yohana Mtakatifu anasema hivi. Yesu akajibu, je, saa za mchana
Saa za mchana Si 12.
Si 12. Mtu akienda mchana,
Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru Ya ulimwengu huu.
hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
Endelea.
10. Bali akienda usiku,
Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru Haimo ndani yake.
hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Maana yake ni nini? Tunaishi kwenye maisha ya ulimwengu wa mwili. Ndio maana vitu vingi ambavyo tunaishi navyo tunaviona, lakini vile vya sirini ambavyo vipo vinahitajika vya maana sana tuvioni, kwa sababu hatuishi katika ile nuru ambayo inatutangazia haya mambo. Haleluya, haleluya. Nipo hapa namtangaza Yesu Kristo, ninamuishi Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo ndiye nuru ambaye anafanya mambo mengi yafanyike. Amen. Haleluya. Amesema kutembea mchana hauwezi ukajikwaa, sababu macho yako ya nyama yanaona. Amefananisha usiku kama ulimwengu wa giza ambao watu wengi wanaishi, kwa sababu lazima ujikwae vitu vingi visiwepo kwako. Ndio maana kumwelekeza mtu ambaye yuko gizani ni kazi kwelikweli, kwa sababu hana uelewa wa watu walioko nuruni, yuko busy. Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Muulize tena, unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Muulize tena, unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Akikwambia anaishi nyumbani kwetu Goba, Mbezi, Kunduchi, kwa Msomali, wapi? Atakwambia anaishi huko Tegeta, atakwambia. Lakini sio majibu sahihi. Sio majibu sahihi ambapo anaishi. Kule rohoni ndio nyumbani ambako ndiko kuna maisha yako, maisha yetu halisi ambayo tunatakiwa kuwa tunayo, tunatembea nayo. Haleluya.
Amina.
Ninapoamka natakiwa kuamkia rohoni, sio mwilini. Nikiamkia mwilini manake mambo mengi nimeyafuta kwenye uhalisia wangu, nimeyafuta kwenye maisha yangu, nimefuta kwenye mwenendo wangu. Kuna vitu vitatokea ambavyo kwa sababu sikuanza na maisha yangu rohoni. Wakati wako wa kuamka ndo huu. Ukipoteza huu wakati, wakati ulioko mbele ni mgumu sana kuweza kutembea na kufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Elia alikuwa ni mwanadamu, ni sisi kama sisi tulivyo, lakini aliujua wakati. Ndio maana hakuhitaji kufunga ili atiishe anga lifunge mvua. Alihitaji kuzungumza kwa sababu roho yake inaishi pale pale, ina mazoea ya kufunga na kufungua. Haleluya. Unaweza ukija hapa nakwambia wewe kesho funga siku 3. Unajua kanisa mtena nakupa hivyo. Tupate wepesi. Amen.
Amen.
Tupate nini?
Wepesi.
Tupate wepesi wa kuingia ndani yako, tufungue vitu na tuondoe vitu. Lakini sio lazima nikwambie funga. Mwambie Mungu akubariki, kesho utapata. Alafu natoka pale mwambie Mungu nitapata kesho, umeshasema asante. Napanda sadaka, amina. Naenda, kesho inatokea. Why? Nimena mazoea ya kuishi hivyo. Haleluya. Watasema mengi yatapita kwa sababu umekuwepo kwenye mazoea. Na Mungu ametukataza kuishi kwenye mazoea. Tuishi katika uhalisia wa kwake yeye mwenyewe ili mambo yatokee. Giza likuachie kwa jina Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Mjiulize. Inawezekana hapo sio kanisa lako la mwisho ama la kwanza. Inawezekana ushapita makanisa zaidi ya 5, 10 mpaka 20. Si tupo eh? Si ni kweli? Na sio tu kwamba ni makanisa tu. Kuna wengine tuko hapa tunaabudu hapa, lakini watu tunajishetua kidogo, tunajishtua. Haleluya. Unakwenda kutafuta upako mwingine kidogo, unatafuta afu unaambia kwa babangu ni Apostle Denis Mulokozi, na mimi nakukaribisha karibu, lakini unakwenda kuna upako na kupata mwingine. Wewe. Alafu cha kushangaza, kila ukiendaga hivi na hata ukija bado mweusi.
Hata kung'aa ung'ai, bado ni vile vile ulivyo. Mpaka sasa utulie, tukufundishe jinsi gani ya kutengeneza wakati wako mzuri wa kutafuta uso wa Mungu vizuri ili Mungu akubariki. Sio kutafuta muujiza, sio kutafuta baraka. Baraka hazitafuti makanisani, by the way. Hazitafuti makanisani, zinatafuta kuanzia ndani ya moyo wako. Kisha tafuta, unajenga nyumba yako. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua kwamba wewe ulipokuja hapa inawezekana ushabarikiwa tangia asubuhi ulivyoamka, ile hujajua. Hapa upo ili kutengeneza ndani yako hivi vilivyofichwa vikujie. Haleluya. Sasa kuna mtu hapa wejiulize maswali mengi sana. Tangia nimeenda kanisani, kila mtumishi ameongeaga na mimi hivi. Sasa mbona havitokei? Si mna swali hayo eh? Si mna swali? Hata mimi wengine hapa nimesema vijenge havijatokea kwenu, vingine havijakutokea wewe. Nasema sasa mbona si havitokei? Sikiliza, Roho wa Mungu alisema. Haleluya. Hey, Roho wa Mungu alisema, alizungumza, havijatokea kwa sababu bado moyo wako hauko katika hali ya utayari ili kufanya mambo makubwa, na ndio maana vinachelewa kukujia. Sema kuanzia leo, roho ya uharibifu iliyonivaa initoke sasa, iachie mwili wangu, iachie roho yangu, iachie jina langu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo,
Roho ya binadamu iliyoko ndani yangu inayonivaa mimi iniachie sasa, iachie moyo wangu, iachie jina langu, iachie wakati wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Imeandikwa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Sikiliza. Sisi hapa Yesu hatoshuka kutufanyia, sisi ndio tutafanya. Tutamuomba nguvu, tutamuomba uzima, tutamuomba afya, tutamuomba ulinzi, alafu vingine tutafanya wenyewe. Haleluya. Hakuna Yesu hatakuja kwambia mwanangu fanya hivi ndio uombe. Hapana, ni wewe utatakiwa kuomba na kufunga na kupambana. Alishamaliza, tazama nimekuweka juu ya mataifa ili kubomoa, kungoa, kuharibu, kujenga na kupanda. Vyote ameviandika pale, maana yake ni vya kwako sasa. Kuanza kudili na nguvu isiyofaa kwenye maisha yako. Haleluya. Havitofanyika na havitoondolewa na havitokuacha kama wewe umelala. Kataa usingizi unaokusumbua. Unakuta Mkristo kabisa ambaye anasema nimeokoka na mpenda Yesu, kwa siku anaomba mara mbili, kwa siku anaomba mara mbili, na anasema mimi ni Mkristo aliye hai, kwa siku mara mbili. Wewe ni Mkristo gani wewe? Wewe ni mpagani usiyeelewa kama ni mpagani, kwa sababu kuna yes, hamtoelewa. Halo, ulimwengu wa roho, maisha yako ukiyatazama kwa ulimwengu wa roho, ukiangalia hayahitaji maombi mara mbili kwa siku. Shida ambazo uko nazo wewe, mimi hapa apostle hapa ambaye nina uwezo wa kukombea na Mungu akafanya jambo. Haleluya. Mimi hapa nikiomba mara mbili ni vita, nalala usingizi. Sasa wewe hapa ambao unaombewaga wewe unaomba mara mbili, na sio mara mbili. Ni hata si hata ya kwanza si ni hesabuje, si ni robo kuomba. Haleluya. Unaomba lakini unawaza biashara inaendaje leo. Unaomba lakini unawaza si nisije nikachelewa akaniacha. Yaani unaomba lakini unasema sijamwambia kama naomba, asije akaniacha nitabaki na nani? Yaani unaomba lakini akili haziko pale pale. Kuna virusi vimesha kuingia, vinazidi ukimwi sasa. Vinaukondesha moyo na roho. Haleluya. Unapigika, unapigwa. Amen.
Amina.
Wewe ni Mkristo wa aina gani? Mkristo aliye hai ambaye ameambiwa mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Ambaye ameambiwa maneno mengi sana yana ahadi ndani yake mengi sana. Anaomba mara mbili, anaomba asubuhi na jioni, na anasema mimi nina Mungu. Tutakupa matusi wewe, tutakutukana wewe, utatuchukia bure. Haleluya. Sikiliza, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, na jina Bwana fanya nini?
Sio wote.
Ndio.
Sio wote. Wengine wamepigwa vipapai, afu Bwana ita ametoa. Haleluya. Haleluya. Oh, mimi hapa Mungu naona kaniumba hivi nilivyo. Sikiliza wewe, acha kumwibisha Mungu, ni kaujinga kana kutembelea, utaki ukaondoa, ndio maana uko hivyo. Haleluya. Jiulize, kwani waliofanikiwa, walioshuhudia, halo, hao walioshuhudia hawa, ni kweli kwamba Mungu anawapendelea kweli? Halo, ni kweli? Hao ambao waliomba wakafungua makampuni, au ambao waliomba wakafungua maduka, au ambao waliomba wakapata wachumba, hawa ni Mungu aliwapendelea? Haleluya. Kwa mtu anakuambia nampenda mume wangu kuliko chochote, huyu mume nimepewa na Mungu, nimesota, nimepiga magoti. Umesikia maneno hayo? Nimepiga magoti mimi, nimefunga. Hapo usione nina nyama, nilikonda ili nimpate mume ambaye anatoka kwa Mungu. Nimepambana na kesha naomba mbia Mungu, sitaki hawa vichaa vichaa. Nataka mtu ambaye akisimama Mungu unaonekana ndani yake. Anasema huyo mume hapatikani hivi hivi, anapatikana kwa magoti. Anasema naingia magotini, tafunga na kuomba mpaka Mungu aseme mwanangu sasa inatosha, huyo hapo. Alafu wewe baba, hivi huyu ni sahihi sio sahihi? Chukua hilo jambazi, chukua. Hey! Haleluya, chukua. Biashara unafanya biashara zinagonga mwamba, hauoni mlango, hauoni faida. Sikiliza, ulianza vibaya au kuanza vizuri. Usilalamike, usiwalalamikie watu. Watu hawajakufilisi, ni ulijifilisi mwenyewe. Vile ambavyo ulianza haukuamka vizuri. Haleluya, haleluya. Unakuta mdada anaimba, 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 na watu wanasema anaimba vizuri, ana sauti nzuri, Mungu jamani. Alafu muangalie anavyoishi, alafu nenda muangalie anavyoishi. Yeye anahisi kwamba akiimba amemaliza. Vinalindwa na maombi. Haleluya, vinalindwa na maombi. Mtumishi, nimechoka na jini maaba, anatoka kwa maombi. Haleluya. Mtumishi, kila nikikamata pesa zinatoka, zinalindwa kwa maombi.
Amina.
Amen. Kila kitu unachokitazama kinahamishwa kwa maombi. Amen. Aliposema mkiamini, mkiwa na imani kama angalau ya punje ya haradali kabisa, mnaweza kuambia mlima ama na ukaama. Hauami kwa imani peke yake, na maombi yanatakiwa kuwepo ndani yako ili uhamishe mlima. Kwani uamini? Mbona haviami? Lakini mamlaka ikiwepo ndani yako inaambia na imani kwamba tuko pamoja, hatusukume gurudumu viende vitoke pale. Haleluya. Kila kitu kinaisha kwa maombi, kinaanza na maombi, kinatembea kwa maombi. Kila kitu ni maombi, kila kitu ni maombi. Asikudanganye mtu, hivyo unavyoomba havitoshi. Ndio maana mtu aniulize kwamba hivi Mkristo anatakiwa kuomba mara ngapi? Kuna mtu ana majibu hapa? Hazihesabiki. Omba vile ambavyo inawezekana. Shetani anaogopa sana watu wanaoomba omba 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 rababa, anaogopa sana. Amuogopi mtu anayesoma Biblia. Halo? Tuko pamoja? Shetani haogopi mtu anayeshika Biblia asubuhi, mchana, na hakuogopi. Hakuogopi kwa sababu hauna mara pa kufanyia unachokisoma. Lakini anayesoma Biblia na ana uwanja wa kushughulikia alichokisoma, shetani anamuogopa sana, anamuogopa mno. Haleluya. Amka kwenye usingizi. Usiombe mara mbili kwa siku. Ongeza hata ziwe 7 mpaka 14. Wewe utakuwa mshindi. Haleluya. Yaani ukifika saa 12 umeamka, hata usipotoka sauti mwambie Mungu asante, nimeamka salama, najikabidhi mikononi mwako Mungu Baba, naomba unilinde. Amina. Sasa Baba, nakabidhi kila kitu changu, hata chai yangu naikabidhi mikononi mwako, isije ikawa ni chai ya uovu ikaniangusha kiroho, ikaniangusha kiimani. Amina.
Umetoka pale unaingia chooni, ambia Mungu asante Baba, naingia chooni maana huko sijalala mimi. Hiki ni choo, anaweza kawa amelala roho misukule imekuja. Natakasa nyayo zangu zitakapokanyaga nimemiliki mimi. Naingia chooni, fanya kazi zote. Hata ukiwa unafanya kazi omba. Usifanye kazi chooni bila kuomba, omba. Unaweza ukawa unafanya kazi kumbe kuna kitu kikutoka tumboni, kumbe kikakutoka pale puf, kikakutoka. Umefanya kazi, haleluya. Sio jambo la kuchekesha hili. Unatoka pale, ambia Mungu asante, nimemaliza. Funga mkanda wako, njoo chumbani. Vaa vizuri. Ndiye Mungu sasa ninavaa. Ninavyovaa hivi, nazivaa baraka zangu. Navaa uzima wangu. Nikitoka hapa uonekane wewe, nisionekane mimi. Amina. Mara ngapi umeshaomba? Si unaona? Ujifunze kuwa unaongea na Mungu, sio baba baba baba, Mungu niko hapa, Mungu mbona nalia, ameniacha Mungu, na mimi namsalia Zaburi ya 109, afe na afe watoto wako yatima. Sikiliza, havitembei na havitofanikiwa, hautaona. Haleluya. Utatamani adui waanguke, utaanguka wewe. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni mwanafunzi mzuri, ambaye unaelekezwa vizuri, unafanya vizuri, una excellent kwenye maisha yako, hapo hujatoka ndani ya nyumba, unaona sasa Mungu natoka. Wakati unafungua mlango, wewe hujui usiku wamekuja saa ngapi, wamenuiza nini kwenye malango yako ya kutokea, haujui. Wasema akikanyaga hapa, yeye abaki hapa, kiende kisichofanikiwa ndo kiende kazini. Unabaki kwako. Haleluya. Unashangaa unaenda kazi, una usingizi mzito, una siku ni nzito, kumbe umebaki wapi? Nyumbani kwako. Kwa lazima nitakase malango yangu. Baba, sijatoka ndani ya nyumba hii, nakamata malango yote ya nyumba hii. Mimi hapa na familia yangu tukitoka hapa tuna nguvu, tuna moto. Natakasa miguu, natembea. Milango sikiliza, nishapita. Baba, naiacha nyumba mikononi mwako. Mara ngapi? Kaya 7 hivi. Haleluya. Naacha nyumba hii mikononi mwako. Au sio lazima uombe kwangu sauti, hata kimoyo moyo. Alafu tembea uone. Unapanda gari, kwani gari la kwako? Gari la kwako li? Walioingia ni wa kwako wale. Watifu kwenye gari wote ambao umewakuta pale, kuna watu wawili tu na wewe ni watatu. Wengine wote misukule, hujui. Hauna macho, lakini kama Roho wa Bwana unatembea naye, mwambie Mungu, nimeingia kwenye chombo hiki cha usafiri, sio cha kwangu, ni cha watu, lakini wewe Mungu nakimiliki. Na naomba sasa kwa ajili yangu ukimiliki tena. Na napoketi Mungu naketi na wewe. Amina. Shika dada zetu ni za kushika vyuma vile. Unaweza ukashika mkono wa mtu pale bila kujua. Amjui. Mnanyang'anywaje baraka? Tunawambali, tunasalia hapa, tunaombea hapa, dua zinapigwa kila mara, maombi yanafanyika kila mara, lakini vitu havionekani kwa sababu mazingira ambayo tunaishi nayo ni maovu, ni maovu, ni maovu, hatuwezi kuona. Haleluya. Tuko pamoja? Uko unanielewa? Niko na kufundisha. Niko na kuamsha. Haleluya. Hujafika kazini hapo? Haujafika wapi? Hujafika kazini. Siku moja wakati nipo Kariakoo, Kariakoo yetu hii ambayo imepata majanga. Huwa na hii story ilinifanyaga nichukie Kariakoo, na mpaka leo sipendi Kariakoo, sipapendi Kariakoo. Yaani hata nikiendaga Kariakoo wanaombaga sala nyingi sana. Yaani naombaga nisije nikaenda kwa Danieli nikabaki. Uwezo ukaenda Kariakoo ukabaki. Ukaanza kuuzia watu mitumba. Nyie hamjui hapa ninavyokuangalia hapa nyie watu. Wengine mko Kariakoo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa nimeenda rafiki yangu bwana kwenda kununua viatu. Sasa rafiki yangu anayepajua Kariakoo, mimi kwa sipajui. Sasa tumefika pale, natoka hivi. Sijui panaitwaje pia, hata majina siyajui sababu sipapendi. Sasa natembea hivi, rafiki yangu namuona yuko mbele yangu. Anatua yuko mbele yangu. Mimi niko kwa nyuma. Lakini watu walioko mbele yangu ni katuni. Katuni ndio zinatembea na katuni zinatembea. Sasa akili yangu inaniambia ni nini hiki? Nasikia woga, naogopa, nataka kurudi nyuma. Lakini huyu ndiye anayejua maduka, kwa hiyo natakiwa nimkimbilie sana. Amina. Nimeenda nikamfikia, akasema, ah, ndugu, hivi unaona kama mimi au nini ninaona peke yangu? Anasema kwa nini? Nikasema ndugu, Tumezungukwa na makatuni hapa mengi. Hawa sio watu, hawa sio watu ndugu hawa. Akasema hii Kariakoo bwana, twende. Nikasema sawa, lakini ndugu, hem tukae sehemu tuombe kwanza. Sasa kumbe yeye alikuwa anaomba, mimi naona, yeye anaomba, mimi naona, yeye anaomba. Na mimi ikabidi nibadilishe mfumo niombe pia. Kwa hiyo nikaa natembea nafanya nini? Nikiomba hivi ndio kama wale wanayeyuka, naona watu. Wayeyuka, naona watu. Kinyamaza hivi katuni. Sasa nilipokuja kushangaa, duka ambalo tunaingia kununua viatu, pembeni kuna duka la nguo au hii midoli iko pale. Kimwanaume kimeinama, mkono kimefanya hivi. Sasa mimi nimetoka huku mbele sioni chochote kwa sababu ni kikorido hivi, tunaenda hivi. Sasa nafika hapa nasimama hivi, nashtuka, naona kuna mtu amesimama. Nikashtuka kidogo, kama sekunde fulani hivi nimetulia, nageuka hivi naona ni mtu kabisa, sio mdoli. Hasa mtu ile yale madondocha wale. Naona kabisa ndo amesimama hapa, yuko hivi. Sasa alafu ndugu yangu ananipeleka duka pembeni hapo kuna viatu. Nikamsogea nikasema, wewe kuna misukule inauza viatu hapa. Akasema ukiendekeza hivyo hautovaa. Tunanunua, tunatakasa, tunafanya nini? Tunaondoka. Mimi niko bado naona, lakini kuna vitu ni mchanga. Ila yeye kashakomaa. Yaani yeye kashakomaa na yeye sio kwamba avioni anaweza akafiri kabisa, lakini rabo shakata. Ndio wote ndi pa pa pa. Ndio unafanya hivi unacheza. Sasa nikamwambia sikiliza, mimi hapa naomba unipeleke maduka mengine ya viatu, hapa sinunui. Akakubali akanipeleka. Sasa wakati tumeenda tukaona vitambaa vya suruali kwenye maduka ya watu fulani hivi. Nikasema ngoja tuende tuulize vitambaa pale. Tumeenda kuuliza vitambaa pale. Naangalia hivi, si duka, kwa hiyo hapa kama meza, kwa wako kule. Naangalia kwenye kiti pale kuna mtu ana nywele ndefu amekaa hivi, aangalie huku, yeye angalia chini. Cha kushangaza watu wanaona ni draw. I mean, lakini pesa zile zinaingizwa pale, yeye ndo anafanya hivi pesa. Ila kwa kamari macho ya kawaida ni draw. Mimi naona Rasman. Rasa nini sio wanahitaji wale? Rasafara nini wale? Amekaa pale. Nikamwambia tuondoke. Tangia hapo sikuwahi kuipenda Kariakoo. Na vishia hapa. Haleluya. Sikuwahi kuipenda Kariakoo. Lakini baadaye nilivyokuwa naendelea kukua, nikagundua kwamba kila tulicho nacho kinahitaji kutakaswa, kinahitaji kuombewa. Kila unachokivaa, unachokinunua, hata pipi unayokula inaweza ikawa ni kidole cha mtoto mdogo. Halo. Unasikia mabinti? Unaopenda kula bata, si ndivyo? Unakwenda kula kuku mzuri sana, mtamu sana. Lakini ukimwangalia rohoni, kijiko kilichokupakulia ni mkono wa bibi. Na kwamba uchawi upo. Nyie walokole nyie ndio mnalogwa, ndio maana muendelee, kwa sababu hamuamini kwenye uchawi. Lakini hivi vitu vipo, natakiwa kushughulika navyo. Yesu Kristo akutangulie na ukashinde uchawi ambao unakuzunguka. Haleluya. Usipende kuwa mlokole ambao umepitwa na wakati. Kuwa mlokole ambaye unaishi mjini. Mlokole ambaye ana akili. Mlokole ambaye akili zake zinajua kuchanganua mambo na kujua yes, sili chakula cha mfalme, nitakula maji na mtama ili nilinde nilicho nacho. Haleluya. Yes. Hivyo ulivyo wewe, utaki kutoka hapo, umekuwa kawaida. Tutaendelea kukuombea kila siku, havitobadilika kwa sababu upo kwenye kawaida. Sema mimi ni jeshi.
Mimi ni jeshi.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mimi ni jeshi.
Mimi ni jeshi.
Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ukisoma Isaya 61 anasema ondoka na ufanye nini? Na uangaze.
Ondoka na uangaze. Ondoka na uangaze. Usisome tu, tunaenda haraka haraka. Ondoka na uangaze. Kuangaziwa manake uanze kuonekana, uanze kusikika, uanze kutawala, uanze kupendwa, uanze kubarikiwa, uanze kufuatwa. Haleluya. Ondoka na uangaze, uanze kutembea. Vikoba visiwe sehemu ya maisha yako, bali kazi ziwe sehemu ya maisha yako. Ukicheza kikoba sio kwa sababu unataka, una shida, unacheza kikoba sikia sasa hela zangu nizizo, naona nina hela nyingi, ngoja nizitafutie na kaa kikoba. Haleluya. Tuko pamoja. Sio unafanya kwa shida. Sio unaingia maombi, Mungu Baba naomba mtaji, mtaji na wewe mnaangaliana. Mungu naomba mtaji, mtaji na wewe mnaangaliana. Mpaka mwaka unaisha unaombaga mtaji. Wangapi wamefanya hivi mwaka mzima naomba mtaji? Na mtaji hujaja. Nyosha mkono nikusaidie. Nyosha mkono nikusaidie. Usiwe na aibu, sitokutukana, sikusemi. Nitakupa mbinu za kutoboa. Unataka kuniambia kwamba kanisa lote ni mtu mmoja mwaka mzima naomba mtaji? Utapata mtaji, subiri. Haleluya. Huyu aliyenyosha mkono atapata na atashuhudia hapa. Maana hata kwenye kusaidika haupo, umefungwa ufahamu. Hivi nikiinua mkono watanionaje? Umefungwa akili kwa sababu unahisi ni mambo. Sikiliza, tunahitaji kunyanyuka na kushinda kutoka hapo tulipo. Ondoka na uangaze, maanake toka kwenye giza, toka kwenye uchafu, toka kwenye mamlaka ya uovu ambayo inakutawala, uende uangaziwe. Ondoka kule ufike. Haleluya. Uvae silaha za Bwana ili ukashinde siku ya uovu ya shetani ambaye ameandaa ikujie wewe. Kama ni wokovu, wokovu koleza wokovu upande viwango. Kama ni maombi, koleza maombi ili upande viwango. Kama ni utayari, panda viwango kwenye utayari ili mambo yawe sawa. Haleluya. Haleluya. Kuna watu tunatembea na ahadi za Mungu na tunaishi nazo ahadi za Mungu na tuna uhakika na ahadi za Mungu kwa sababu tuliahidiwa na Mungu mwenyewe. Wewe una nini ambacho unatembea nacho? Haleluya. Lo, simama. Yes, simama. Yes. Kwa salama. Maisha yanaenda. Mshtue huyu hapa. Huyu. Yes.